Tunajua kwamba tume inayosimamia mambo ya uchaguzi imejitayarisha kusimamia kura na tuna imani kwamba kura itasimamiwa vizuri. Sisi tuulize kura, tujiandae, tupige kura ya amani. Kwa hivyo kuanza kuleta mambo ambayo inaweza kuleta tena tension katika nchi tuachane nayo. Naomba wenzangu wale ambao tunauliza kura tusiseme mambo ambayo inaweza kuleta tension. Tuulize kura kwa amani, tuache IEBC ifanye kazi yake. Sisi tutayarishe watu wetu tuende kupiga kura tarehe 9, wachague wale viongozi ambao wanataka. Wametoa utafiti ingine, wameonyesha kwamba saa hii kama kura ingepigwa, William Samoei Ruto ako mbele na 52%. Raila amefuata na 39%. Na kura kama ingepigwa last week Jumamosi, gavana wa Bungoma angekuwa Kenneth Makelo Lusaka na 60%. Wangamati yako na 37%. Kuna barabara imetengenezwa kule Bungoma kilomita 6 wametumia 1.3 billion, yani kilomita moja ni 200 million. That's the most expensive road nimewahi kuona. It has no footpath, hakuna mahali ya watu kutembea kwa miguu na kuendesha baiskeli. Vitu kama hizo ndio wanataka tukuchukua pesa. Afadhali hata mwananchi mwenyewe apaki nayo badala ya kupeleka mtu mmoja aweke kwa mfuko.